Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali itajenga shule tano maalum chini ya mpango wa kuleta amani katika maeneo yenye majangili. Shule hizo za kijamii za Dira, Todo, Tuwit, Lomuke na Chepchoren zitahakikisha wanafunzi kutoka kaunti za Elgeyo Marakwet, Baringo na Pokot Magharibi wanapata mafunzo kwa pamoja ili kupunguza uhasama ulioko kati ya jamii hizo.
Ni densi ya amani, densi nadra siku za awali kutokana na uhasama wa kijamii kati ya Wapokot na Wamarakwet. Hii leo viongozi kutoka kaunti za Baringo, West Pokot na Elgeyo Marakwet wakatumia fursa hii kusakata densi pamoja, ishara ya kuzima uhasama ulioko baina ya jamii hizo. Waziri Kindiki akitangaza kuwa serikali itajenga shule tano za kijamii eneo la Kerio Valley kuhakikisha kuwa wanafunzi kutoka jamii zote tatu wanatangamana. Aidha, waziri alisema kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi ya wazazi watakaokosa kuwapeleka wana wao shuleni.
Eneo hili lote tutajenga mashule ambayo ni mashule ya kuleta watoto wetu kutoka jamii zote wasome pamoja, wakae pamoja, wafundishwe pamoja ili watengeneze amani ya kudumu ya siku zijazo.
Waziri Kindiki alizungumza kwenye mkutano wa amani ulioandaliwa kwenye mpaka wa kaunti zote tatu. Profesa Kindiki amesema kuwa serikali itawapa vijana wanaoeneza wizi wa mifugo njia mbadala ya kuchuma riziki. Aidha, aliamuru maafisa wa usalama kuwinda na kukamata viongozi wote watakaopatikana wakichochea uhalifu au vurugu.
Maneno ya kiupuzi, wakati Wakenya wengine wanaongea juu ya stock exchange, sisi hapa tunaongea juu ya stock theft. Hiyo maneno itakoma, na hiyo mikakati yote ambayo serikali imeweka, naomba ndugu yangu, hizo mikakati ziwe za kudumu mpaka hii maneno iishe kabisa. Help us first of all to silence the gun.
Hapa sisi tunaomba bunduki ya KPR na risasi, watoto wetu wanyongane, lakini watu wengine wanaomba vitu ya maana. Mnaona kazi ile mmepea sisi?
Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.